50 ilikuwa ni ahadi na msimamo wa serikali ni kwamba inatekelezwa kwa njia mbalimbali. Yaani milioni 50 sio kwamba hatukuahidi tutakuletea, chukua hizi hapa. Hiyo ahadi mimi sijaiona kwenye kitabu chochote, iwe ilani au kwenye matamko na ahadi za Mheshimiwa Rais. Hakuna sehemu alisema milioni 50 sasa kuna siku inachukuliwa mfuko. Mimi kijiji chetu kiko huko sehemu fulani sitaitaja. Haikuahidiwa kwamba kuna mfuko utachukuliwa unaenda kumwagwa katikati ya soko. Kwa mfano Erange kwenu ni wapi? Serengeti huko kijijini wapi kabisa, kijiji ni wapi? Mugumu. Kwamba kuna ahadi imeandikwa, kuna fuko la hela milioni 50 zitaenda kumwagwa nani Mugumu. Sidhani. Kwa hiyo ahadi pia tusiitafsiri vibaya. Serikali ilikuwa na lengo moja, itapeleka fedha kwa Watanzania kwenye ngazi ya vijiji kabisa kuhakikisha inawaletea maendeleo, watu wanapata mitaji, sawa bwana, vijana, wazee. Kwa mfano kwenye mifumo ya sasa hivi ya utekelezaji serikalini, halmashauri zote kwenye mapato 10% inakatwa inakwenda kwenye mikopo ya watu makundi mbalimbali kwenye ngazi ya vijiji. Kuna wazee, kuna kina mama, kuna vijana wafaidike na hiyo mikopo, na mabilioni ya fedha yametolewa. Kuna mtu hapa nafikiri ni Benjamin, umeuliza vituo vya afya. Kwanza sio 150, sasa hivi tunakwenda 400 na zaidi. Vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji na operation ndogo za kawaida tumejenga zaidi ya 400. Unapozungumzia kituo cha afya ni ngazi ya kata. Kituo kimoja cha afya ni zaidi ya milioni 400. Sasa wewe unaniuliza milioni 50 leo? Yaani sisi kwenye ngazi kule chini, afya tu kituo kimoja milioni 400. Sasa mimi nafikiri hii ahadi imetafsiriwa tofauti. Sio kwamba kuna hela zitaletwa, chukua wewe kama wewe ndugu yangu wa daa mpya bwana, leo daa mpya sasa kagawe kijijini kijijini kwako. Kwa hiyo ukiitazama hii ahadi, ni maoni yangu kwamba tumeitekeleza, tunaendelea kuitekeleza, lakini kama kuna kijiji kinasema sasa sisi hatutaki reli, hatutaki barabara, hatutaki zahanati, tumetoa elimu bure, sio? Elimu bure bilioni 23 gawanya kwenye vijiji, kila kijiji kimepata shilingi ngapi? Lakini bado kama kuna kijiji kinasema sisi hatutaki elimu bure, hatutaki kituo cha afya, hatutaki zahanati, labda reli ikija isipite kwetu, umeme ukija hatutaki kabisa usipite, tupewe tu milioni yetu 50. Waje, mimi nitawasikiliza na nitaishauri serikali. Lakini kwa muktadha wa utekelezaji hatukusema tutapeleka hilo fungu moja kwa moja kwa wao wananchi. Masuala ya uwekezaji, kwanza ila mzinga ili la hizi hospitali tulizozijenga na vituo vya afya ni swali zuri. Kwenye bajeti ya afya na vifaa tiba miaka 4 iliyopita ilikuwa bilioni 31. Miaka 4 leo serikali imeongeza hii bajeti, mtapiga ni asilimia ngapi? Tumeongeza bajeti ya vifaa tiba na dawa kutoka bilioni 31 mpaka 270. Maana yake ni kwamba karibu hospitali zote hizi zinazokamilika, ikikamilika inawekewa vifaa, ikikamilika inawekewa dawa. Tumeajiri wataalamu wa sekta ya afya kwenye miaka 4 zaidi ya 6,000, kuanzia madaktari, manesi mpaka wale wataalamu wa upimaji kule maabara, unakwenda unatobolewa kidogo. Tumeajiri zaidi ya 6,000 kwenye miaka 4. Kwa hiyo hakuna hichi kituo kinachoanzishwa cha afya au hospitali ya wilaya ikakosa wataalamu au ikakosa vifaa. Na kwanza hatujaishia hapo, yani ukienda hata Muhimbili pale wote mashahidi. Tanzania leo kwa mara ya kwanza inatibu magonjwa ambayo ilibidi Mtanzania ukatibiwe nje, na hizo zote ni jitihada za miaka 4. Muhimbili pale kuna kitu kinaitwa cochlear implant, wanafanya operation ya sikio, mtu amezaliwa asikii, leo tunafanya Tanzania. Kuna hospitali ya nchi moja sitaitaja, sababu mimi sio msemaji wa huko, imefungwa au inakaribia kufungwa kwa sababu 90% ya wagonjwa wake walikuwa nani? Watanzania. Mtu kikohozi tu kapelekwa huko. Tumewekeza hapa figo inafanyika hapa Muhimbili mpaka kule Benjamin Mkapa Dodoma, vifaa vya kisasa. Miaka 4 iliyopita Mheshimiwa Rais alikwenda Muhimbili, kina mama walikuwa wanalala chini, Hiyo ni historia kabisa. CT scan, MRI, ilikuwa mtu unapewa cheti kapimwe nje. Leo ukienda Muhimbili kuna CT scan, kuna MRI, na sio Muhimbili tu, tumepeleka kwenye hospitali nyingi za rufaa za mikoa.